Economist Investment Group tunadili na uzalishaji na usambazaji wa bidhaa za usafi, yani sabuni, na tunazalisha sabuni za maji, na tumeanza kwa uzalishaji wa bidhaa nne kwa sasa. Tuna Ultra Shine ambayo ni bidhaa kwa ajili ya usafi wa chooni, lakini pia tuna Shine Detergent ambayo ni multipurpose. Hii unaweza ukafanyia kazi nyingi sana, kwa mfano kama vile usafi wa ndani, kufulia pamoja na kuoshea vyombo. Lakini pia tuna Shine Hand Wash. Hii ni sabuni mahususi kwa ajili ya kunawia mikono. Lakini kwa sasa tumefanikiwa kuzalisha Shine Sanitizer. Nadhani wote mtakuwa ni mashahidi, kwa sasa hivi dunia nzima inapitia janga la corona. Ugonjwa wa corona umekuwa ni tatizo, na bidhaa pekee ambayo imekuwa ikitoka sana ni sanitizer. Hivyo wafanyabiashara wengi wasio waaminifu wameamua watumie mwanya huo kupandisha bei za sanitizer. Kwa hiyo sisi kama vijana wajasiriamali wasomi kutoka Chuo cha Uhasibu Arusha, ambao pia tumepatiwa mafunzo kutoka SIDO, tukaamua sasa tuisaidie jamii ya Kitanzania tuweze kuzalisha bidhaa ya ubora ambayo inakidhi viwango ambavyo vimetolewa na Shirika la Afya Duniani. Kwa hiyo kwa pamoja kwa kushirikiana na SIDO tukapata mafunzo, tukaamua tuingie katika uzalishaji wa hii bidhaa ambayo tumeizalisha kama nilivyosema kwa viwango, na tunaiuza kwa bei nafuu zaidi. Sababu ukiangalia kwa sasa hivi kama nilivyosema, wajasiriamali au wafanyabiashara wengi ambao sio waaminifu, unakuta chupa ndogo kama hii ambayo inatakiwa iuzwe 3,500, wao wanauza mpaka shilingi 10,000, kitu ambacho si maadili ya kibiashara. Kwa hiyo pia nitoe wito kwa wafanyabiashara wengine na wazalishaji wengine wa bidhaa za usafi waweze kuwa waadilifu na waweze kushusha bei ili kila Mtanzania aweze kuepukana na tatizo hili la ugonjwa ambao uko unaukabili dunia kwa ujumla. Nishukuru sana uongozi wa Chuo cha Uhasibu Arusha chini ya Profesa Eliamani Sedoyeka kwa kutusapoti katika kila namna, sababu baada ya kuona tatizo hili ambalo limejitokeza la uhaba wa bidhaa za usafi, uongozi wa chuo uliona sisi kama vijana wao na tumepata mafunzo kutoka SIDO tuna uwezo wa kuzalisha hii bidhaa, kaamua kutusapoti na kuanza kuzalisha hii bidhaa na mpaka hapa imekamilika. Ni mchango mkubwa sana kutoka katika Chuo cha Uhasibu Arusha. Kwa hiyo uongozi wa chuo tunaushukuru sana kwa upande huo, na ndio pia imetuwezesha sisi kuiuza bidhaa hii kwa bei ya chini kabisa. Nipende kutoa wito kwa vijana wenzetu, hasa wanafunzi wenzetu wa vyuo vikuu, kutumia taaluma zao wanazozipata chuoni kutatua changamoto ambazo zinazikuta jamii yetu ya Kitanzania, na tusiwe tunategemea sana katika kuajiriwa kama nilivyosema hapo awali, na badala yake sasa sisi kama vijana tulete suluhu ya matatizo ambayo yanatukuta kama Watanzania. Lakini pia kazi ya elimu, au niseme kuna mwanafalsafa mmoja alisema the only function of education is to replace an empty mind with an open one. Kwa hiyo tunaamini kupitia taaluma zetu kama vijana tunazozipata tutakuwa na mawazo mapana zaidi ya kuleta vitu ambavyo ni vipya kutoka katika jamii yetu. Tuwe wabunifu vijana, hasa wasomi wa vyuo vikuu. Na hiyo ndio maana ya elimu ambayo tunaikusudia na serikali na taifa kwa ujumla tunaikusudia kwa namna hiyo. Kwa hiyo sisi kama product ama zao la IAA, Chuo cha Uhasibu Arusha, ambao si wenyewe tunajivunia kuwa hapa, tunaweza tukasema IAA ni kisiwa cha maarifa kwa sababu haijaegemeza sana kusoma tu katika makaratasi darasani, bali ni utekelezaji sasa wa yale ambayo tunayasoma darasani, namna sasa tunavyoyafanyia kazi kutatua changamoto katika jamii yetu. Kwa hiyo nipende tena kumshukuru Profesa Eliamani Sedoyeka kwa support anayotupatia pamoja na uongozi wake mzima na management kwa ujumla. Lakini pia nipende kumshukuru manager wa SIDO mkoa wa Arusha, Madam Nina Nchimbi, kwa support kubwa ambayo anaendelea kutupatia, amekuwa akitupatia na anayoendelea kutupatia mpaka tumeweza kufanya mambo makubwa kama haya. Vitakasa mikono hivi ama sanitizer zinapatikana hapa Chuo cha Uhasibu Arusha kwa bei elekezi kabisa ya serikali. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha wadau, taasisi za umma, za binafsi na mashirika mbalimbali Kuja hapa kutuunga mkono kwa hiki ambacho tumekifanya vijana wa Chuo cha Uhasibu Arusha. Lakini kama mnavyojua, serikali imetoa wito wa kuepuka mikusanyiko ya watu, na sisi katika kampuni yetu tuko vijana 8 kutoka Chuo cha Uhasibu Arusha ambao tunasoma kada tofauti tofauti, lakini kwa kuunga mkono jitihada za serikali za kupinga ugonjwa huu wa CORONA, kwa leo tumekuja watatu kuwawakilisha wenzetu. Kwa hiyo nitoe pia wito kwa Watanzania wote, tuthamini vya kwetu, tuthamini bidhaa zetu wa Tanzania, kwa sababu leo hii mtu akienda labda supermarket au dukani akikuta bidhaa ambayo imezalishwa ndani na bidhaa ambayo imezalishwa nje, ataprefer kununua bidhaa ambayo imezalishwa nje. Asichokijua kwamba kwa sasa hivi na sisi Tanzania teknolojia yetu ipo juu kiasi chake, na tunajitahidi teknolojia yetu iweze kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo haiwezi kwenda mbali kama sisi tusipokuwa wazalendo wa kuthamini vya kwetu.
Baada ya tatizo hili la ugonjwa wa CORONA kutokea mkoani kwetu, tulipata changamoto kubwa ya wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu kutupandishia bei ya bidhaa. Na sisi kama taasisi yenye watu wengi Arusha, tuna wanafunzi zaidi ya 7,000, tulitafuta bidhaa hizo kwa sababu ya kukabiliana na changamoto hii kwa uhaba mkubwa sana. Kwa hiyo tukaumiza kichwa, tukaona kwamba vijana wetu katika taasisi yetu wabunifu waweze kututengenezea bidhaa hizo kwa ajili ya kupambana na ugonjwa wa CORONA. Kwa hiyo vijana wetu wabunifu wakatutengenezea sanitizers, sabuni na bidhaa zinginezo ambazo tunazitumia ndani ya taasisi. Pia na tunapenda kutumia fursa kuambia wadau wengine kwamba bidhaa zetu zipo na kwa bei elekezi kabisa, kwa hiyo zinapatikana kwa bei nafuu kabisa. Kwa hiyo tuko pamoja na jamii ya Arusha, pia na jamii nje ya Arusha wenye kuhitaji bidhaa zetu kutoka kwa vijana wetu wabunifu zinapatikana kiurahisi kabisa na kwa bei ya chini elekezi.